Kuhakikisha tunapata matokeo mazuri away na tukisubiri mchezo wa nyumbani.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Raundi ya mwanzo, na nadhani wao wanajua na wanaelewa Simba ni kubwa kiasi gani. Kwa hiyo tuna imani kwamba watakuwa wamejiandaa vizuri, lakini kwa kuona hilo na sisi ukubwa wetu ambao tumeutengeneza, tunaamini kwamba kila mchezo ambao tunaweza kukutana nao ni michezo migumu na ya ushindani, kwa sababu watu wanajua ukubwa wa Simba na wanajua uwezo wa Simba. Kwa hiyo tunajiandaa kufanya kile kinachowezekana ili kuhakikisha tunapata matokeo mazuri away na tukisubiri mchezo wa nyumbani.
Sawa. Manula, kwa msimu huu mnaanzia katika raundi hii ambayo hamkuwahi, kwa sababu mlikuwa mnaanzia mwanzo katika hatua ya mtoano. Pengine kuna utofauti gani na hii inaleta ishara gani kwenu sasa kama wachezaji kwenda kuanza katika hatua ambayo mkishinda tu mnaingia kwenye makundi tofauti na misimu mingine?
Yes, nadhani kama nilivyosema, hiyo inaonyesha jinsi gani Simba imekuwa kubwa na yani kila sehemu kwamba Simba jinsi gani imekuwa kubwa, na ndio maana tumeweza kuanza kwenye raundi hiyo, na nadhani ndio mara yetu ya mwanzo kama nchi, kama Simba kuona tunaanzia kwenye raundi hii ya pili ambayo tukishinda tunaenda kwenye makundi. Kwa hiyo kama wachezaji nadhani hiyo ni kitu kikubwa, kwa sababu lengo na madhumuni ya klabu ni kuona inafanya vizuri kwenye hii medani ya soka kimataifa. Na sasa ndo ni wakati wetu kama wachezaji kwanza kuonyesha ukubwa tuliokuwa nao kama wachezaji, lakini pia ukubwa kama klabu. Na hicho na yote ambayo yanatokea leo ni zile jitihada za uongozi, wachezaji, mashabiki kuona jinsi gani Simba inaweza ikafanya vizuri kwenye medani za soka ya kimataifa, na sasa ndo tunaanza kupata mafanikio au matunda kwamba Simba ni kubwa kiasi gani.
Mnakwenda katika mechi hii mkiwa na wachezaji wengine wapya.
Yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam.